Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu na hakikisha unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kujipatia taarifa zote. Mimi naitwa Kevin Novat na nakujuza taarifa hizi kupitia Dream Online TV. Twende tukatazame taarifa kuhusiana na aliyekuwa kocha wa zamani wa Simba Sports Club lakini sasa ni kocha wa Dodoma Football Club. Kocha wa Dodoma Football Club ambaye ameshawahi kuichezea Simba lakini pia kuifundisha Jamhuri Kiwhelo Julio amefunguka kuwa Young Dar es Salaam Africans wanao nafasi kubwa ya kushinda mchezo wao wa leo Jumamosi kutokana na watu wengi kuwadharau. Yanga atakuwa dimbani kucheza dhidi ya Simba katika mchezo wa ligi kuu bara ambao unategemewa kuwa na ushindani, huku wadau wengi wakiipa nafasi zaidi Simba kuibuka na ushindi hasa kutokana na matokeo ya bao 1-0 walioifunga Al Ahly ya Misri. Akizungumza na Dream Online TV, Julio amesema kuwa watu wasiwadharau Yanga kwa sababu ya ushindi wa Simba dhidi ya Waarabu na kuwa historia ya michezo hiyo inaonyesha kwamba timu inaonekana dhaifu ndiyo inayopata ushindi. Simba itafungwa hii mechi kwa sababu wachezaji wa benchi la ufundi wamezidi kujiamini na kutokana na kuwa na kikosi kipana lakini kubwa ambacho ni ushindi waliopata dhidi ya Waarabu ndicho ambacho kinawapa kiburi na nadhani wanaweza kufungwa. Wanasahau kuwa michezo ya Simba na Yanga huwa haitabiriki na mara nyingi timu ambayo inaonekana mbovu ndio hupata matokeo ya ushindi. Haya anazungumza Julio Kiwelu ambaye alishakuwa mchezaji wa Simba Sports Club lakini pia alishawahi kuifundisha kama mwalimu ama kocha wa timu hiyo wakati akiwa pale Simba Sports Club. Kwa hiyo ana uzoefu na michezo hii ya utani wa jadi ambao anakutana Kariakoo Derby, Young Dar es Salaam Africans dhidi ya Simba kutokea Msimbazi, ambako wenyewe hawa ni watoto wa Dar es Salaam wote, ambako hapo zamani inasema kwamba hawa walikuwa ni timu moja, lakini wakaja wakagombana na wakatengana. Sasa ndio maana wakaitwa watani wa jadi. Lakini pia kingine kikubwa, wanakutana uwanja wa Taifa ambako kwa sasa jina la kwa Mchina limekatazwa na waziri mwenye wizara ama mwenye dhamana wizara husika ya habari, utamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe, wakati akizungumza wakati wa uzinduzi wa lebo itakayotumika kunako AFCON Under 17. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vinatazamiwa katika mchezo huu ni makocha hawa wawili ambako wana historia kukutana mara moja na walitoa sare kunako mchezo wa kwanza ambao Simba ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huu, Patrick Aussems kutokea Ubelgiji na Mwinyi Zahera kutokea Kongo, ambako wenyewe wanakutana kwa mara nyingine ya pili kunako ligi kuu Tanzania bara, lakini katika michezo yote hawajawahi kukutana mara nyingine, na sasa ndo atajulikana nani mbabe kunako michezo hii ya watani wa jadi. Lakini makocha hao wawili nani ataibuka kuwa mbabe wa mwenzake baada ya mchezo wa kwanza kutoka suluhu ya bila kuweza kufungana goli hata moja kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambako Simba alikuwa ni wenyeji. Lakini mchezo unaofuata ama mchezo wa leo ni mwenyeji ni Young Dar es Salaam Africans akimkaribisha Simba Sports Club. Kumbuke kwamba hakuna mwenye uwanja wake, kwa hiyo wanakutana dimba la Taifa, lakini home and away inatambulika kutokana na mchezo wa kwanza uliopita aliyekuwa mwenyeji ni nani na sasa mwenyeji ni nani. Ndivyo inavyokuwa kati ya Simba pamoja na Yanga. Lakini kumbuke pia Harrison Mwakyembe miongoni mwa vitu alivyozungumza ni kuhusiana na kufunga uwanja ama kutoa tamko la kufungiwa kwa uwanja wa Taifa kwa siku kadhaa kabla ya siku 30 kuanza kwa AFCON, na baada ya hapo itakuwa ikifanyika marekebisho kabla ya kuanza kwa michezo ya AFCON Under 17. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribishe tena uweze kusubscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele, hiyo itakupeleka moja kwa moja kukuletea ujumbe tu pale ambako taarifa inapandishwa kwa muda mwafaka. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbali mbali.